Kamilifu. Hata waseme watu sifanye vibaya, kwa ukamilifu tutaifanya kazi kwa ukamilifu, kwa ukamilifu tutaifanya kwa ukamilifu kazi tutaifanya kwa ukamilifu, tutaifanya kwa ukamilifu. Makofi, makofi. Yes. Mungu we, haleluya, Baba kwa ukamilifu. Wengine ni wagonjwa hawajiwezi, mimi ni mzima, namshukuru Mwokozi. Sio kwamba nimetenda mema sana, kwa ukamilifu tutaifanya kazi, tutaifanya kwa ukamilifu, tutaifanya kwa ukamilifu kazi yako, tutaifanya kwa ukamilifu, tutaifanya kwa ukamilifu. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu kabisa jamani. Yes. Ni mwema, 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 Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema. Wengine ni wagonjwa hawajiwezi, mimi ni mzima, namshukuru Mwokozi. Wengine wamekufa kwa ajalini, mimi nimeponywa, namshukuru Mwokozi. Sio kwamba ni mwimbaji sana, Mungu wa mbinguni ananilinda. Sio kwamba mimi ni lolote kwenu, Mungu wa mbinguni ananitunza. Imba yu mwema, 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 Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema. Makofi ya mbinguni. Piga makofi kwa nguvu kabisa. Yes. Wewe ni mwema, Baba ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Sema ni mwema, ongea ni mwema, tamka ni mwema, Mungu ni mwema, imba yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, sema yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema. Kweli Mungu ni mwema jamani. Wewe ni shahidi kwamba Mungu wako ni mwema. Mangapi ambayo wamekushindia, walipanga vikao kuruze, lakini Bwana Yesu amekuokoa. Haleluya. Nitaifanya kwa uaminifu, nitaifanya kwa uaminifu kazi yako, nitaifanya kwa uaminifu, nitaifanya kwa uaminifu kazi yako, nitaifanya kwa uaminifu, nitaifanya kwa uaminifu, kwa uaminifu, kwa uaminifu, kwa uaminifu, kwa uaminifu, Kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tukaimba sana nje ya ratiba. Tumisha amewatoa watu mapema. Tumeamua tuachilie hii nyimbo. Kama Mungu angetupa kibali tungeendelea. Sisi hatujatoa bado. Ngoja sisi tukatoe ndio tuombe.
Bado watu hawajatoa.
Shika sadaka yako. Shika sadaka yako iliyo kamilifu. Mchungaji amehubiri habari ya ibada kamilifu, na nyimbo tumeimba inayosema nitakutumikia kwa ukamilifu, na sadaka yako nayo ushike kwa ukamilifu na iwe kamilifu. Sasa kwenye eneo hili Bwana, hapa ndipo panakuwa ni taabu. Shika sadaka yako mkono wa kuume. Mungu uliye hai, wewe ndiye Mungu wa kila mwanadamu awaye yote. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, umetuweka katika madhabahu hii, katika hema hii asubuhi ya leo. Tumesikia neno lako. Asante kwa ajili ya chakula cha rohoni. Tumemwona Mungu kwa namna tofauti. Sasa ni muda Mungu wetu wa kukushukuru kwa njia ya matoleo, na kila mmoja aliyeinua mkono wake wa kuume kwa ajili ya sadaka yake ili aweze kukubariki. Tunaomba Mungu wetu umbariki. Tunafanya hivi kwa sababu wewe ndiye ulikuwa mtoaji wa kwanza. Wewe ulimtoa Yesu Kristo kwa sadaka, ukafanya upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Nasi tumekuja kwa unyenyekevu mbele ya madhabahu yako tukileta shukrani zetu kwa moyo wa dhati kabisa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kila adui anayeshika sadaka hiyo katika jina la Yesu Kristo Nazareti, tunasimama kinyume naye, tunafungua milango na baraka ya mbinguni, hata asione adui yoyote katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kupitia sadaka hiyo milango uponyaji ukawepo, kupitia sadaka hiyo watu wakapokea kazi, kupitia sadaka hiyo ndoa zikapone, kupitia sadaka hiyo wachumba wakaoe, kupitia sadaka hiyo katika jina la Yesu Kristo Nazareti, kila mtu akaweze kubarikiwa kulingana na hitaji lake. Kabla hujasema amina, hebu tamka neno juu ya sadaka yako. Mwambie Mungu, ninakuja kwako na sadaka hii, nami nimeitakasa na ninakwenda kukutolea katika chombo chako ili ufanye kazi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema na kila mmoja juu ya sadaka yake. Baba, ukabariki hizo sadaka. Tunaweka madhabahu hii mikononi mwako. Mimi binafsi nimeumia sana. Mtumishi ameongea hapa katika hotuba ya mahubiri yake kwamba tumetangaza sana habari ya kumtumikia Mungu kwa njia ya kutoa, habari ya vyombo, lakini watu wamenyamaza kimya. Ee Mungu, tunatubu katika jina la Yesu Kristo Mungu tusamehe, tutafanya kwa ukamilifu Bwana. Kila mmoja ninaomba sasa moyo wake ukamshuhudie kwamba anapaswa kukutumikia kwa njia ya kukutolea, ili sadaka yako na mchango wako ukafanye kazi yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Na watu tuseme amen. Amen. Tuendelee. Haleluya. Karibu kwa ajili ya
Tuendelee.
Njiani Bwana Yesu yuko njiani, karibu kuja. Mnaifahamu hii pambio? Nani anayefahamu? Amuifahamu wote? Basi. Yupo njiani Bwana Yesu, yupo njiani, karibu kuja. Yuko njiani Bwana Yesu, yuko njiani, karibu kuja. Yuko njiani Bwana Yesu, yuko njiani, karibu kuja. Yuko njiani Bwana Yesu, yuko njiani, karibu kuja. Baba yuko njiani, Bwana Yesu, yuko njiani, karibu kuja. Yuko njiani Bwana Yesu, yuko njiani, karibu kuja. Yuko njiani Bwana Yesu, yuko njiani, karibu kuja. Yuko njiani Bwana Yesu, yuko njiani, karibu kuja. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya matoleo haya. Tunaomba wabariki wote waliotoa na hata wale ambao hawajaonyesha mikono. Endelea Mungu kuwakumbusha na kuwajulisha kwamba vitu vyote walivyo navyo ni mali yako, kama Zaburi 24:1. Tunaomba Mungu tusaidie wote katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kama mtu ana maombi binafsi atanikuta pale saa 10:30 binafsi. Haleluya. Lakini kama utakuwa na maombi binafsi basi tukutane Jumanne saa 10. Haleluya. Na watu ambao wanahitaji maombi baada ya fellowship akasema kuna maombi binafsi. Kuna mengine huwezi kusema mbele ya watu. Ni kweli sio? Haleluya. Huwezi kuropoka mbele za watu. Kwa hiyo mwenye maombi binafsi atanikuta ni saa 10:30. Na kuna wengine ambao basi tukutane saa 10:30. Kipenda ukijisikia kuja kwa maombi yale binafsi ya mtu kwa mtu, ya mtu mmoja mmoja, basi tukutane saa 10:30. Tusimame. Baba, tunasema asante kwa yote, tunasema asante kwa nguvu na baraka zako. Tunasema asante kwa somo la leo, tunasema asante kwa watu waliochagua siku ya leo. Tunahitaji Mungu kuonekana wanapotawanyika hapa, Mungu wa majeshi. Tunaamini kila kitu wanachoomba Mungu kimeshatimilika. Basi Mungu kuonekane. Ninavunja kila roho kisasi malipizi kila nyakati. Vunja roho kisasi, vunja roho kisasi. Unapotoka vunja roho kisasi, vunja roho kisasi, unapotoka vunja roho kisasi na malipizi. Kila kitakachotaka kujinyanyua kutushambulia kikakutana na mboni ya jicho lako. Atakayetugusa mgusa mboni ya jicho lako Mungu Zakaria 2:8 kwa jina la Yesu. Na tunajizingira kwa miba ya moto. Atakayetusogea atakutana na miba ya moto katika jina la Yesu Kristo. Nao tuseme amina. Basi Mungu atangulie Jumanne saa 10. Hebu tujitahidi kuwahi kidogo. Siku hizi tunajitahidi kuwahi kutoka mapema. Hakuna kitu kuandika mapema kisilete ugomvi majumbani. Haleluya. Wababa akija kuta pale sasa gani bana bajana sana huyo yeye mtumishi ameanza mambo hiyo. Haleluya. Ameanza mambo yake. Unaona sasa na watu tunachelewa chelewa. Basi Mungu atangulie. Jumanne saa 10. Wala atakapenda kuja saa 10:30 utanikuta. Wewe mjukuu wangu wewe. Na wewe Makonde au? Wale wale. Jamani, Halima yuko wapi? Halima yuko wapi? Vipi mambo magumu?
Nilikuwa mtu wa ngapi? 24. Mwezi wa 6 ambao ndio huu tuliofanya tukafunga shule likizo iliyopita hii, nikawa wa pili.
Hey, piga Yesu makofi. Umeona maneno haya? Haleluya. Hebu rudia tena, shetani hajasikia vizuri.
Nimesema hivi, mtihani wa kuingia la 4 nilikuwa wa 24, na sasa hivi tumefunga hii likizo iliyopita hii nimekuwa wa pili.
Amina. Amina. Sasa unapotea. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Huwa kuna mahali unamkutaga Mamake
Tutaifanya kwa ukamilifu, kwa ukamilifu, kwa ukamilifu, kwa ukamilifu. Nitatenda kazi, nitaitenda kazi kwa ukamilifu, nitakulegea kwa ukamilifu. Kazi yako Baba tutaifanya kwa ukamilifu, tutaifanya kwa ukamilifu. Hebu simamisha kidogo, simamisha mtumishi, simamisha kidogo, simamisha kidogo.
Dada wa zamani, dada, hicho ndicho kiti chako unachokaaga. Ila hebu naomba uje. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Nataka nisikie sauti yako. Mungu kila nilipokuwa naimba tunataka ni kweli kabisa.
afadhali Mungu amekuonyesha kama nilivyoonyesha mimi. Ah.
Na sogezeni hivyo viti hapo. Nataka kusikia sauti yako tu. Huwa siongei vitu kwa kuigiza.
Umegundua kitu eh? Sawa.
Mungu akisema fanya hiki, kama Biblia inasema kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
Amina.
Hebu imba sauti yako nisikie. Tutaifanya kwa ukamilifu. Tutaifanya. Hebu imba tuone.
Tutaifanya kwa ukamilifu.
Tutaifanya kwa ukamilifu.
Tutaifanya kwa ukamilifu.
Amina. Asante. Nimesikia. Mama Yohana, hebu imba tusikie hapo.
Tutaifanya kwa ukamilifu, tutaifanya kwa ukamilifu.
Amina, sauti ya tatu hiyo. Mama mtumishi imba.
Tutaifanya kwa ukamilifu, tutaifanya kwa ukamilifu.
Amina. Mtumishi ngoma hapo imba.
Tutaifanya kwa ukamilifu, tutaifanya kwa ukamilifu.
Hii nyimbo inatushitaki, ukifanya kilegelege inakushitaki mwenyewe. Haya, asante.
Angefanya kwa ukamilifu.
Mbona hujamwambia huyu?
Huyo kalamu yake sio kuimba. Huyo kalamu yake bwana mafunuo.
Wewe anaharibu nyimbo.
Ah, mimi kuimba mimi mafunuo eti mimi uko sipo kabisa.
Hebu tuende. Tuanze moja kabisa.
Haleluya.
Amen.
Makofi sasa.
Mic nyingine ile pale.
Maiki nyingine yapo.
Mtumishi chukua maiki.
Sawa. Mike Mayona.
Wewe hapo. Wewe.
Petro alihuzunika kwa vile alivyoambiwa kuwa nipenda, mara tatu wanipenda. Petro alihuzunika kwa vile alivyoambiwa kuwa nipenda, moja mbili tatu wanipenda. Kwa ukamilifu, kwa ukamilifu, kwa ukamilifu, kwa kazi yako Baba tutaifanya kwa ukamilifu, tutaifanya kwa ukamilifu. Kazi yako Baba
Tutaifanya
Kwa ukamilifu, kwa ukamilifu, kwa ukamilifu, kwa ukamilifu. Kazi yako Baba.
Kwa ukamilifu tutaifanya kwa ukamilifu.
Simamisha. Nataka twende na biti. Hivi mnaelewa? Moja ya sifa kubwa ya kuimba.
tutazoea tu.
Moja ya sifa kuu, hata sisi tukiendaga studio.
Kubwa.
Yaani ukiimba vibaya, producer anakuita anakuambiaje? Aisee, nakuonea huruma, sitaki kukulia hela zako. Nenda kafanye mazoezi tena miezi
Kadi mitatu.
Mitatu.
ndio uje. Tumeshaingia kurekodi wewe. Sasa yaani makofi haya ndio maana nasemaga tupige makofi, maana yake ndio biti yako. Ukija kuona makofi yanakupita na biti, basi wewe uko chini ya, nyuma ya msimu.
Amina.
Sisi wenzako tumepanda mahindi yameota, wewe unapeleka.
Haleluya. Sasa wote tunaimba wote kwa nguvu.
Twende.
Wewe Vero yuko wapi mamako? Anakuja. Haya.
Mpaka muweze kuimba. Twende. Twende. Piga Nini ndio biti? Haleluya. Tutaifanya kwa ukamilifu, tutaifanya kwa ukamilifu kazi yako Baba, tutaifanya kwa ukamilifu, tutaifanya kwa ukamilifu kazi yako Baba, tutaifanya kwa ukamilifu, tutaifanya kwa ukamilifu. Wengine ni wakufa hawajiwezi, mimi ni mzima, namshukuru Mwokozi. Wengine wamekufa kwa ajali leo, mimi amenilinda, namshukuru Jehova. Sio kwamba nimetenda mema sana, bali Mungu wa mbinguni ananilinda. Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, hey, yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, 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 oh, kwa ukamilifu, kwa ukamilifu, kwa ukamilifu, kwa ukamilifu, kazi yako Baba tutaifanya kwa ukamilifu, tutaifanya kwa ukamilifu, kazi yako Baba tutaifanya kwa ukamilifu, tutaifanya kwa ukamilifu. Makofi, makofi, makofi kwa nguvu sana. Kwa ukamilifu, kwa ukamilifu Yesu, kwa ukamilifu Yohana, nitakutumikia kwa ukamilifu, kwa ukamilifu, kwa ukamilifu. Tutaifanya kazi yako, tutaifanya kwa ukamilifu, tutaifanya kwa ukamilifu kazi yako Baba, tutaifanya kwa ukamilifu, tutaifanya kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabarikiwe. Mungu awabarikiwe.
Tuingie kwenye neno. Tuingie kwenye sisi fupi sana.
Tuabudu kidogo.
Tuingie kwenye neno hapo hapo kwanza.
Tuabudu kidogo afu tuingie kwenye neno. Si utasimama wewe mwenyewe. Hiyo kuna mti uliopukutika. Mti.
Mti uliopukutika.
Hiyo hiyo kwenye lisha kondoo kuna kitu kimeandikwa mti uliopukutika.
Mti wa.
Mti ukiwa hauna majani watu wanakimbia. Lakini siku ukiota majani watu wanapata kivuli humo. Kwa hiyo unapopita kwenye mapito unahesabika kama ni mti uliopukutika majani.
Ndio hiyo.
Amina. Hata watumishi wa Mungu mnapoanza huduma mnaanza katika hali ngumu sana. Mnahesabika ni miti iliyopukutika majani, maana haina kivuli. Ila iko siku Mungu atakapoinua huduma, watu wanapata kivuli, wanapumzika humo. Haleluya. Haleluya. Sema na moyo wangu Baba. Sema na moyo wa kila mmoja.
Kumsikia Mungu. Haleluya.
Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, unakwenda wapi moyo? Tulia kwa Bwana moyo, anakutazama moyo. Mungu yupo moyo. Walikunyanyasa moyo, walikusema vibaya moyo, walikunenea mabaya, ukakata tamaa moyo. Wewe moyo, ninakusihi moyo, nazungumza na wewe, tulia kwa Bwana moyo, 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 moyo wangu wewe. Tutaenda wote kuimba moyo wangu. Zungumza na moyo wako. Tutakapomkaribisha mtumishi kwa ajili ya neno, andaa moyo wako ukae vizuri. Haleluya. Moyo wangu we, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo, moyo wangu, moyo wangu, moyo, moyo wangu, moyo wangu, moyo, moyo wangu, moyo, moyo wangu we, moyo wangu, moyo wangu, moyo, moyo wangu, moyo wangu. Anakutazama Yesu, sema na moyo wako, mwambie Mungu we akutengeneze moyo. Moyo ni mdanganyifu, tena una ugonjwa wa kubisha. Zungumza na moyo, mwambie Mungu moyo wangu, moyo wangu we, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Mti ulopukutika sasa umetoa majani, kila utazamaye jua kwamba yuko Mungu. Kwamba umenyanyaswa tena umeonewa, umenenewa mabaya, kiasi cha kuumia moyo bila huruma. Walitengeneza adhabu, wakaiadhibu huduma, wafurahie wanadamu. Lakini uliponyamaza ukatazama mbinguni, ukamuona Bwana Yesu alianzisha huduma. Yesu amekutia moyo, amesema songa mbele, mahali kusudi ufike, na Mungu yuko nyuma yako. Moyo wangu we, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Songa mbele mtumishi, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Walikunenea mabaya, wakainenea mabaya, wakaisema huduma, walijifurahisha. Ulipotazama mbinguni ukamuona Mwokozi, akasema songa mbele, kusudi kwake ufike. Moyo wangu we, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu.
Tunamweka mikononi mwako mtumishi wako Mungu anayesimama jioni ya leo kwa ajili ya kufundisha neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na watu wote tuseme amen.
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 Haleluya.
Na shida fulani.
Wewe na wewe. Tukae. Bwana Yesu apewe sifa.
Kazi ya amri 10 najua tulikuwa tujamaliza.
Ndio.
Eh?
Kabisa, na mimi kila siku nasukuma hilo jambo kufanya.
Sasa mimi nimefika 5. Ya 5 bado ya kuoa. Lazima tusiue. Sasa kila kitu anajua mbona nini ile hii program tujamaliza. Tuimalize ili ukija huyu jamaa aendelee tena. Yaani wiki tumalize zote.
Amina.
Wewe Jumapili piga 9 na 10.
Ni kweli?
Mimi nipige 5 6 7 8.
Mimi nipige ngapi?
Jumapili malize 9 na 10. Hii Jumapili ijayo aendelee.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kweli namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa waliowachagua kuja siku ya leo. Ukiona umekuja mahali kwenye kusanyiko, ndio Mungu amekuchagua. Ni wangapi hapa wamelala majumbani? Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, ni Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye uwezo. Nasi tunakuja mbele yako Roho Mtakatifu. Ninajisalimisha maisha yangu muda na huu na saa hii. Ninasalimisha nafsi yangu na roho yangu na mwili wangu. Nahitaji maneno ya kutoka kinywa changu yasiyo ya kwangu, yakawe ya kwako Roho Mtakatifu. Kama yako kinyume na mapenzi yako Mungu wa majeshi, ninahitaji kaa la moto kakae kwa kinywa changu, yakaondoa yale yote maovu, yale magovu, katika jina la Yesu. Na wote tuseme amina.
Amen.
Haleluya.
Mama Yana, leo wamekuachia? Wamekuachia leo? Kwa nini? Umepumzika. Kuna mtu alikuwa na kesi naye leo nisingemuona leo ilikuwa kwa darasani.
Haleluya. Bwana, siku umefunga? Ah, wewe wacha mchezo wewe. Tena kamanda tena. Haleluya. Ni amri ya 5, usiue. Wako wanadanganyika. Tena wewe analitamka sana nani Yohana ile Mithali 1:10 mpaka 19. Waovu wakikwambia. Haleluya. Sasa ndani kuna damu. Kuna siku moja mtu aliua mahali fulani. Akasema, mtumishi, nahitaji kutoa sadaka. Sasa nimeua, nataka nitoe sadaka kwenu. Sio shilingi 3. Haleluya. Sio shilingi 2. Nikamwambia sadaka naye Mungu haipendi. Kwanza apende zinaa. Ole wake apate mali kwa damu. Na katika maisha yetu wakati mwingine sisi akina baba tunasababisha akina mama kutoa mimba. Umeua. Inaingia akilini hapo. Sasa kama mtumishi anakosea kitu gani? Haleluya. Ndio maana Roma amebaki na msimamo. Sikiliza, Mungu anataka tusiue. Na wewe usiue. Haleluya. Usiue. Biblia imekataza. Sasa nitasoma hata kwa mnyama namna ya kumshughulikia. Kuna namna ndio unamtesa. Kwa mfano mimi ni mtaalamu sana wa mambo ya wanyama. Mnyama yote anahitaji kutunzwa. Na Mungu ameleta wanyama kwa ajili ya kuwatunza, sio kuwanyonga. Sio unafika mahali unamnyonga mnyama. Unafika unanyongorota tu pale. Wewe umeua yule. Lazima damu itoke. Haleluya. Unanyongorota, umekula nyama ile. Haleluya. Hebu tuende kwenye Kutoka 20:12. 20:13. Kutoka 20:13. Kutoka 20:13. Inasema usiue. Ilikuwa na maana kuwa kuko kwa nyingi. Unapotoa ujauzito umeua. Kuchukua nyama, unatoa, utasoma kule utaona mbele. Unafika tu unanyongorota.
Mnyama anataka achinjwe, damu itoke. Zamani nguruwe, zamani lakini zamani nguruwe alikuwa anabonda kichwa. Nyofu anakula, hiyo unaua watu. Ngoja nichinje. Mnyama anatakiwa achinjwe. Lakini baadaye watu wakapata hao, wakawa wanachinja. Sasa hii habari ya kuwa ilikuwepo ilianzia Kaini na Habili. Sasa mtu anaweza akafikiri kuwa ndio suluhisho au kupata mali kwa njia isiyo halali ndio suluhisho. Na angalia wengi, makanisa mengi, mtu anaua mahali, anapoteza uhai wa mtu, anakwenda kanisani kwa mchungaji, anaambia mimi sadaka naitoa, anaambia mtumishi, hela hii nimepata hivi, nimeua mume wangu, nimemtuma majambazi akauawa, kwa hiyo nitoe sadaka. Sasa mchungaji kwa sababu ya tamaa na pesa unachukua, umekula na umechukua laana ya mtu. Mimi nimewafuata kina mama wengi, sitakuwataja, mnaowajua. Wameua waume zao kwa sababu ya mali. Kadanganya ndugu zake, akasema, wakaambia ukishamuua huyo mali zitakuwa za kwetu. Sasa hivi wamefilisika. Haleluya! Na Biblia inasema wamefilisika. Unajua ni kujidanganya sana. Mimi mama mtumishi hapa aseme sasa, ndugu zake waambie sasa, sikiliza, ili tulisi tumue jamaa. Alo, imekuwa kwako mama mtumishi. Ukisoma Mwanzo 9:6 anasema atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Sio mimi. Angalia walio vifo vyao, wewe angalia. Mfano, tunaenda kwenye mambo ya siasa. Rais wa nchi akishauawa, hiyo nchi haina amani hata siku hii, wasipoingia kwenye toba na rehema. Rais wa nchi Mungu atapiga mwenyewe. Kama watakatifu watasimama kwenye nafasi yao wakiomba, Mungu atapiga mwenyewe, aidha kwa magonjwa au kwa jambo kwa kura. Lakini msichukue hatua ya kumua rais wa nchi. Inawezekana rais yule anatoka kwa Mungu. Sasa Mungu anaachia kwanza, ngoja mtandike vizuri, na mua yule anakuja kichaa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana angalia Kongo mpaka leo hawana amani. Bwana Yesu apewe sifa. Hawana amani. Mpaka leo hawana amani. Libya hawa pamoja anasema nchi, lakini hapana, tunasema kweli. Ulikuwa unaolewa, unaoa mahali unapewa. Hiki unapewa, hiki unapewa. Wewe unaingia, wewe unaoa huya chekea wasipokaa vizuri sasa. Anwar Sadat alipokufa, angalia Misri mpaka leo ina amani. Bwana Yesu apewe sifa. Hamwezi kukaa. Ethiopia, Bwana Yesu walimfungia na njaa hiyo. Kwa hiyo unapodiriki kuua, alo, damu inalia. Siku moja nilifundisha habari jinsi damu inavyolia, itakulilia. Hiyo nchi isipoingia kwenye toba, hatari. Ndio maana Tanzania wanajitahidi, kwa sababu kuna watakatifu wanaombaomba, wanajitahidi sana hilo jambo lisije likatokea. Ndio maana akitokea wanaitwa wachungaji, wanaitwa watumishi, wanaitwa mahali wanafanya maombi, kwa sababu mtakapoua, mkishamua kiongozi wenu mliyemchagua, alo, hamwishi kwa amani hata siku moja. Tolbert alikuwa rais wa Liberia. Doe alikuwa mjomba wake. Samuel Doe kwa sababu alikuwa anaingia ikulu, kwa sababu ni mjomba wake, alikuwa anaingia kama kawaida, akatumwa na majenerali akamua mjomba wake. Lakini alipoamua Rais Tolbert akatoka akaua na yale majenerali. Maana kumbe ilikuwa mipango kwamba akisema mjomba wake naye lazima auawe. Alipoamua mjomba wake akashika nje akaenda kwa majenerali akawaua. Na yeye ndio hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo watu wengine wanajidanganya kwamba mimi ngoja nifanye hivi. Unajidanganya mwenyewe. Kwa sababu Kuna wadada watatu sitaki kuwataja. Siku moja akaniambia nahitaji maombi. Niko hapo nikamwambia wewe, mbona umeua mume wako? Wanaambia mtumishi nini? Nikamuuliza mbona umeua mume wako? Mungu ananiambia wewe umeua mume wako. Sasa hivi umepata faida gani? Akaanza kulia. Mwingine nikamkuta, sitaki kumtaja, mume wake alikuwa na pesa sana nyingi hapa Dodoma mjini. Siku nikamuuliza wewe umepata faida gani? Akasema hii ni saishiwa. Na kingine kinatokea, bahati mbaya mama akaenda nje akakutana na mwanamume mwingine, baba na mali. Yule mwanamume atamdanganya, hakikisha unaamua tuchukue mali. Matokeo yake hati za nyumba utamwandikia yule mwanamume, yule mwanamume atakuwa na wewe. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo kina mama, usije ukafikiri kwamba mume wako kipo ndani ambao umeagana weka patano na Mungu ukamua, hutafanikiwa. Haleluya, hutafanikiwa. Ukisoma Mambo ya Walawi 24:17 mpaka 22 nasema hivi. Mambo ya Walawi 24:17 na kuendelea. Na mtu ampiga mtu hata akafa lazima atauawa. Sio mimi. Na atakayempiga nyama hata akafa atalipa uhai kwa uhai. Na mtu akimtia mwenzie kilema vile vile kama alivyofanya naye atafanya hivyo hivyo. Jeraha kwa jeraha, jicho kwa jicho, jino kwa jino. Vile vile kama alivyotia mtu kilema naye atalipwa hivyo. Haleluya. Na mtu amuaye mnyama atalipa, naye ataemua binadamu atauawa. Mtakuwa na sheria moja tu, kwa hiyo aliye mgeni na kwa mzaliwa, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Haleluya. Kwa hiyo kuna mengine yanatutokea sio kukemea pepo. Kuna mali tumepotoka. Kuna mali tumeharibu. Saa nyingine upati watoto, inawezekana ulipokuwa kijana ulitoa mimba nyingi, ukazaa kwa toba na rehema. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna dada moja Arusha alitoa sana mimba, sasa akatoa na kizazi. Wakati naomba nikamwambia Mungu ananiambia hivi, umetoa kizazi? Mtumishi, nikamwambia Mungu ananiambia umetoa kizazi. Na hiki kizazi umetoa sababu 1 2 3. Sasa Mungu ananiambia hivi, tuombe toba na rehema. Hivi nitasamehe? Nikamwambia mimi Mungu ameniambia hivi tuombe toba na rehema. Tukaomba toba na rehema. Siku ya kwanza tukaendelea, hatukuvunjika moyo, tukaendelea. Mwisho, siku ya mwisho alisikia kama joto linaingia tumboni, afu na kitu cha ajabu kinaingia tumboni. Siku ya tatu akaniambia hivi, ni nini? Nikamwambia mimi sijui. Tukaendelea, anaendelea, akaanza kuona mabadiliko, anaanza kutema mate kidogo, wakati kizazi kimefanya nini? Kimetolewa. Sasa ile toba ya siku tatu ilimsaidia. Hebu fikiria unafanyia operation au kizazi kinatoka, alafu unashika mimba. Mungu sio kuchezea. Haleluya! Penye toba Mungu anafanya. Mpaka leo dada Arusha huwa anasema, mtumishi, kuna siku nakuja kwenye madhabahu nakuja kumshukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku ya tatu ndio toba, alisikia kama kuna nyama zinaingia za ajabu, afu joto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu hakuna kuma siloweza maadamu toba. Na toba ndio inasababisha kuiponya nchi. Mimi na wewe. Nchi ikiponywa, mimi na wewe tutaponywa. Bwana Yesu apewe sifa. Usivunjike moyo. Haijalishi ametokea nini, ulifanya nini. Angalia Biblia inasema kupata mali kwa njia ya damu, wale wanaua. Usije ukajidanganya kwamba kuna mambo yanatokea hivi, sitaki kusema mahali. Kuna mtu alikuwa na rafiki yake, walishare mali, wakatumia ujanja kumua mwenzie wakiwa safari, akajifanya pesa zile amenyang'anywa na majambazi. Yule jamaa akaanza kujenga manyumba, nyumba ilianza kuungua moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Sasa hivi ni maskini. Sasa Biblia inasemaje? Ukiangalia Habakuki 2:12 nasema hivi, ole wake yeye ajengea mji kwa damu, awekaye imara mji mkubwa kwa uovu.
Sio hivi, ole wake ajengea mji kwa damu. Wakasema yule tajiri, ngoja nikamvamia pale alipo nimuue, alafu nichukue utajiri wake. Lakini Biblia imekataa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unakuwa mtu wa ajabu. Ngoja mengine sio kukemea pepo, ni kanuni. Wakati ule mtu alikuja kwenye mkesha, alikuwa na familia mkesha hapa. Akasema, mtumishi, fundisha, Mungu ameniambia na ujumbe huu, fundisha hili na hili. Haleluya. Sasa tulipokuwa tunafundisha na laana tukagundua kwamba kutoa mimba pengine sio kemea pepo, ni zile amri za Mungu tumeziacha. Ukija na amri kuu zile mbili, ukienda kwenye Agano Jipya, mpende Mungu kwa nguvu zako zote na mpende jirani yako, nako kuna shida. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ndio inatusababisha hatupate baraka wakati mwingine. Mtu anasema tu, unajua mapepo yamenishika. Kwa kingine sio kukemea pepo. Ukishakosea mahali kwenye kanuni tu basi. Ndio maana ukisoma Yakobo 2:10 anasema ukifanya ukikosea katika moja umekosa juu ya yote, na shetani anatukamatia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tusivunjike moyo. Tukimaliza tukiwa toba na rehema, Mungu atusamehe. Mimi na wewe tukiwa toba na rehema, hatuwezi kujua mangapi tumekosea Mungu. Wakati mwingine unaweza kufanya jambo ukafikiri umefanya mema, kumbe sivyo. Bahati mbaya ukawa mke wa mtu, ukaenda mahali ukabeba mimba. Sasa unafikiri mume wako nitamwambia nini? Lazima nitoe mimba. Lakini Biblia, mbingu inaandika umeua. Maana kile ni kiumbe, ulichotoa ni kiumbe. Na wakati mwingine tunapata matatizo bila kujua, kumbe saa nyingine tumeua bila kujua. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kusoma ile Methali 1 mstari wa 10 mpaka 10 nasema hivi, tasoma kwa msaada wako. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wakisema haya, njoo pamoja nasi, tuvizie tumwage damu, tumtoe asiye na hatia bila sababu. Tuwameze hai kama kuzimu, na wazima kama wao washukao shimoni. Tutapata mali yote ya thamani, tutajaza nyumba zetu mateka. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa vitu vyote vya shirika. Mwanangu, usiende njia pamoja nao, usiwe mguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni, na huyafanya haya haraka ili kumwaga damu. Kwa kuwa mtego hutegwa bure mbele ya macho ya ndege yoyote, na hao hujitoa damu yao wao wenyewe, hujinyemea nafsi zao wenyewe. Hivyo ndivyo ilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa wale walio nayo. Tamaa. Zile amri kumi Mungu aliweka, usitamani mali ya mwenzio au mke mwenzio. Ilikuwa na maana mtu yuko radhi kufanya Daudi. Daudi, mfalme Daudi alipotamani yule mwanamke akamtanguliza mwingine aende vitani, akauawa kwa sababu mwanamke akaenda kumwaga damu. Sasa katika maisha yetu unakuta baba inawezekana hamtaki mke ndani. Sasa anatumia hawara, anamwambia sasa jambo moja, nenda kafanya haya na haya, mimi mkewe sitaki muue. Huyo mwanamke hutaishi naye salama hata siku moja, kwa sababu atashiriki kwenye damu, na wewe lazima atakuja kukua mwisho wake, maana kumpata kwa halali. Na mwanamke hivyo hivyo anaona salama yangu ili nifanikiwe, nimtoe huyo mwanamume ndani. Wanafanya kila mbinu, yule mwanamume anaviziwa, anapewa sumu, anakufa, umemuua. Sasa baadaye anatokea mateso, anakimbia kwa wachungaji, mimi shida ziniishi nini hivi na hivi. Baadaye naomba, anasema hapana, kuna jambo umefanya sio zuri, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Bwana Yesu apewe sifa. Mengine tunajitafutia wenyewe katika maisha. Ndio maana sipende kusema, mtu mmoja akasema, mtumishi na ujauzito, lakini sasa nimeshauriwa nitoe. Nikamwambia ole wako utoe. Sikumficha. Nikamwambia ole wako utoe. Sasa nikamwambia usitoe. Sasa sikuenda kwa bla, nikamshika Biblia. Nikamweleza Biblia, Mungu anasema hiki na hiki, tukaja haya haya haya, hiki na hiki haya. Je, kama anakuja ni Kikwete wa mwaka 2030 inakuwa unajua mtumishi. Nikamwambia acha, acha ujinga. Acha ujinga. Mimi sifundishi kukupenda, hapana hapana, acha. Acha. Akanisikiliza akaacha. Sasa baadaye akaja kugundua kumbe Aliambia vile, kumbe mtu ana mwanamke pembeni. Nahisi kuna jambo la mwanamke aliye pembeni naye mjamzito. Sasa naona huku ujauzito, huku ujauzito. Huu ni mzigo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika maisha tujifunze. Kwa sababu Mungu amesema, ukisoma ile Mithali 4:14 anasema usiingie katika njia ya waovu wala usitembee katika njia ya wabaya. Wabaya ni hao. Sasa mengine unayapata alafu unashindwa kuelewa hivi mimi yametokea nini? Mengine tunajitafutia sisi wenyewe. Na uzuri neno la Mungu, na Mungu analeta watumishi wake kwa sababu ya kufundisha mambo kama hayo. Anasema mimi mtumishi, siwezi kufa, atafanya nini, afanye nini? Ukisoma tena Mithali 12:6 anasema maneno ya hofu huotea damu, bali kinywa cha hofu kitaokoa. Acha kushiriki. Ujauzito umeshika, kama ni ndani ya nyumba umetokea bahati mbaya, naambia baba tayari. Ndio maana mapadri ukiambia habari kutoa mimba hawakuelewi. Ila mashangaa makanisa mengine kile wanamwambia okay katoa. Mimi sijui maana yake nini. Padri wa Roma hawezi anaambia hapana, niache mimi. Hakuna mtoto. Lakini makanisa mengine kiukweli mwambie katoe. Sikiliza, mimba kama imekaa pembeni, mwite Yesu. Kama Mungu alitoa itoe mwenyewe, sio wewe utoe kwa mikono yako. Maana unashiriki. Wataomba wachungaji, wataomba mimba itakaa sawa sawa. Kama iko vizuri Mungu ataitoa mwenyewe. Haleluya, si chapati. Amen. Na mama mmekaa chini eh?
Amen.
Mbona mshangili basi? Haleluya.
Amen.
Sasa tutakuja kuomba toba na rehema. Watoto wangapi umewamwaga? Watoto wangapi umetoa? Lakini anasema tuungame dhambi zetu, yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakaa. Maana ukiona ametoa ujue kama ni mke wa mtu, ujue hiyo mimba sio ya nyumba hiyo. Kwa sababu kama imekubali hapo nyumbani baba yupo, shida iko wapi? Unamtoa rais wa 2030. Sasa wakati mwingine unatoa toa na wewe, toa toa na wewe kitandani. Hoi. Mimba inasumbua, nenda kwa mchungaji, nenda kwa mtumishi wa Mungu akuombee. Haleluya.
Amen.
Usije ukadiriki kutoa mimba. Usije ukadiriki. Kama mume anakusumbua, nenda kwa wachungaji wataomba. Mimi nimefika kama nimechoka. Mimi nafikiri maoni nimechoka. Unachukua dawa unatega mlangoni ili baba akipita avae. Au unachukua dawa unatega baba ili mama akipita avae. Bwana Yesu. Sisi wengine tukiomba tunaomba kweli kweli. Tunakazana. Sasa kama umetoa mke wako kafara imekula kwako. Haleluya.
Amen.
Wewe unasema kuna mambo yalitokea kama hayo, nikashirikishwa. Yule ile madhabahu iliyoshiriki kufanya kafara ikaondoka. Ikawa hadithi. Ile hema linauaga, sio kuuaga. Mimi siui. Mungu. Maana nikamata ile madhabahu siku tatu, nasema Mungu naishika ile madhabahu. Na kuhani wa madhabahu anatoa kafara. Na mchoma na kisu. Siku tatu. Naomba mimi nikafika naomba, tukasema kuomba na mchoma na kisu. Mwisho nikaona dalili fulani nikaachia. Nikanyamaza. Siku ya tatu naambia mtumishi yeye. Kule baba alikuwa anakwenda mganga kafika katika ghafla. Kwani imetokea nini? Nikajua yale Mungu amefanya. Hatuwezi kukaa na watu wajinga namna hiyo. Usio umekuwa ni mjinga. Hata kama ana maovu mapungufu, wacha. Wacha afanye hili jambo. Imeingia hata mtoto wako bahati mbaya wa shule imeingia mimba, usitoe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa shule, wewe acha. Acha. Toa shauri yako. Utatoa mimba, mtoto ashiki ujauzito, unafika mbele, anaolewa, hapati mtoto. Mtumishi tunafanyaje? Mungu anaweza akanipa maono akamwambia wewe, alipokuwa mtoto ulitoa mimba, unakumbuka akisoma shule. Sasa ndio omba toba na rehema. Bwana Yesu apewe sifa. Kuua. Unatoa kiumbe. Ujauzito ukishaingia siku ya kwanza ni kile ni kiumbe. Dawa itoke. Toa toa na wewe haitoki. Mwisho nataka kutoa uhai. Haleluya. Au unadiriki kabisa sasa.
Nitoe wawe wa mtu kwa ajili ya mali. Biblia imekataa. Hasa tunazungumza kwenye ndoa, kuna kuwa na matatizo. Kukuwa na matatizo, anashawishiwa, bahati mbaya anatekwa na mwanamume mwingine anasema solution, muue mume wako. Ukishamuua mume wako tutalisi mali. Mtu anadiki sasa, hiyo nyumba ikishakuwa hivyo sio nyumba tena, hiyo nyumba ya uwaji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusiwe watu ambao ndio nasema hivi, ukisoma neno la Mungu vizuri utaelewa. Ndio maana nataka wapendwa wa Kristo waliozaliwa mara pili na wasome neno, ndio watakuwa na hofu. Kama usome neno hutakuwa na hofu. Haleluya.
Amen.
Maana utafika mahali unawishiwa. Sasa sikiliza, huyu mume wako bwana, tena natakiwa bwana, sikiliza, mume wako tukipata tulisi mali tena ndugu na ndugu anakuwa tayari. Wewe kuolewa ndugu, kaka yako na mama yako hawakuolewa na huyo baba wewe. Haleluya. Na wewe mwanamume, huyo ni mke wako, sio dada zako wala kaka zako. Wewe muwe mke utoka. Tukienda kwenye Mika 7:2 nasema mtu amchaye Mungu ametoweka asionekane katika nchi, wala hapana mtu mwenye adili katika wanadamu. Wote wote ili kumwaga damu, kila mtu humwinda ndugu yake kwa wavu. Haya, panatokea tena ndugu. Ndugu kwa ndugu, tayari mwingine na mali anaona haiwezekani. Vipi, ngoja nenda kwa mganga kienyeji. Huyu ndugu ana mali, tunafanyaje? Tumtoe roho yake. Unakwenda kwa mganga kienyeji, unatoa roho ya mtu. Haleluya.
Amen.
Mali zile sizo. Kuna majini ambayo yanashika na habari ya mali. Sasa sipendi kushika karibu sana majina majini. Unapata mali kwa damu. Unatoa mtu, unaenda utoe uhai wa mtu. Hiyo mali wengi huwa inaishia njiani, hawafiki mbali. Sasa wengine wanachofanya wakishapata mali wanakwenda kanisani, natoa fungu. Wakati mwingine tu nauliza, bwana, hili fungu la kumi ulitoa wapi? Hebu watumishi tu na utashi wa kuuliza. Muulize mtu. Vinginevyo madhabahuni kwako utakaribisha vitu visivyotakiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unakaribisha vitu visivyotakiwa. Ukisoma tena Mika 2, Mika 2:1-3, ole wao wakusudia mambo ya maovu na kutenda mabaya vitandani mwao, kunapopambazuka asubuhi huyafanya kwa sababu katika uwezo wa mikono yao. Nao utamani mashamba na ya kuyashika na nyumba pia. Nao usikiwa nao humuonea mtu mwenye na nyumba yake, naam mtu wa urithi wake. Basi Bwana asema hivi, angalia na kusudia jambo baya juu ya jamaa hii, ambao hamtazitia shingo zenu wala hamtakwenda kwa kiburi, kwa maana ni wakati wa mabaya. Uko unafanya unavyotaka. Ngoma anafika mahali, kashakuwa ngoja nifanye nipitie njiani. Bwana Yesu. Kuna kipindi cha nyuma ile kipofu alikuwa ile jamaa, kuna kaka mmoja alikuwa anasumbua, akamua ile kipofu. Sasa wakati bado sijakuwa vizuri na mwili, nikakutana naye mahali. Nikamwambia wewe, hivi kwa akili yako unaweza kumkaba kipofu? Ulikuta shenge alikuwa na shilingi 500. Umeua. Sasa matokeo yake baadaye eti kaenda mahakamani, anatoa fursa la mavi, anatupa, anamtupia hakimu. Unajua ni kuchanganyikiwa huko. Haleluya. Huko ni kuchanganyikiwa. Mtu anatoa fursa mavi anatupia watu. Sasa hii kwa sababu ya damu inalia. Damu inapiga kelele. Damu hulia. Ndio maana siku kufundisha habari ya damu inalia, nikaeleza kuna damu, kuna nyingine inalia, kuna nyingine inaenda mema, nyingine inalia. Hii ya mema Yesu, lakini damu ya mtu kishauri inalia, italia. Hapo Mungu atoe huruma yake mwenyewe. Mungu atoe huruma yake mwenyewe. Tukimaliza kwenye Timotheo 6, Timotheo wa kwanza 6:10. Tamaa za fedha fedha hizo. Timotheo 1:6-10 anasema, maana shida moja la mabaya kila namna ni kupenda fedha, ambao wengine haikithamani, hivyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Basi wewe mtu wa Mungu, yakimbie hayo, utafute haki, utaua, imani, upendo na saburi pole.
Piga vita vile vile vizuri vya imani, shika uzima wa milele uliotiwa ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Ndio toba na rehema, toba ya hadharani. Sasa wengine wanasema ukiomba toba na rehema huwa wanaweza polisi wakamata kukamata. Wewe ungame, Biblia inasema ungame mbele ya mashahidi, watu wanasikiliza. Jamani, mimi nilikuwa naua, nilifanya hivi, nilifanya, hawakushiki. Bwana Yesu apewe sifa. Maana toba hadharani sio mengi Biblia. Mbele ya mashahidi. Jamani, nilifanya haya. Sasa ni alafu sio omba toba hadharani alafu kesho tena ukarudia yale yale. Hapana. Tunaomba toba hadharani, tunamwambia Mungu tusamee tulikokosea, alafu kesho tena unatoa mimba. Au kesho unaua mtu. Wala kushiriki. Huyu dada yake nini? Kwa mfano tuje kwenye siasa. Na Yohana nasema nafikiri kwenye CCM unaweza kusema hivi, huyu dada yake ndogo huyu. Kwenye kura za maoni tunataka tunamtaka Yohana. Basi wenzetu kwa Yohana, wewe nenda sema. Huyu jamaa akija kwenye mkutano naona anabeba baki kwenye mkutano kule. Maana katandikwa na juu. Wewe vipi? Eh? Naomba kura zenu. Huyu vipi? Naomba kura zenu. Ndio maisha, lakini hatari yake anaweza akafa yule mtu. Mama imemtupia majini. Sasa baada ya kuokoka nikagundua, I see tulikuwa tunafanya vitu vya ajabu. Haleluya.
Amen.
Sasa ingine unataka ngoma, sasa ngoma nataka ndio diwani. Bwana sasa mnakwenda mnashiriki vikao vya usiku, vingine sio vizuri. Wewe bwana vipi umeenda kwa mtaalamu? Haleluya.
Amen.
Umeenda sasa amekujibu nini? Akaniambia sasa mnaenda usiku mnapita nyumbani kwake. Wana kala usingizi mnazunguka ile nyumba na dawa. Akifika kesho kimya. Mnaweza mkazidisha mtu asiamke. Haleluya.
Amen.
Yohana kesho asiamke. Yohana kesho mnazunguka nyumba usiku usiku. Ya juu. Kesho asiamke. Na kama tamka kenda kwenye mkutano asiseme akae kimya. Bwana tunakupa dakika 3. Zungumza na wapiga kura. Naomba kura zenu. Amemaliza maisha. Kafungwa. Haleluya.
Amen.
Sasa baada ya kuokoka nilikuwa nakumbuka Mungu akasema Mungu nisamehe. Ai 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 ai. Haleluya.
Mm.
Kipindi nakwambia katibu kata. Wakata. Sasa walioongozana walikuwa magwiji. Wakaniendea mahali. Na mimi nilikuwa mtumwa. Na mimi nikaendea mahali. Sasa lengo wao walikuwa wamenibana nikifika kwenye kile kikao nianguke. Nikaona dalili ya upande wangu huu kama unaanza kuishiwa nguvu. Nikaenda mahali. Kuna mzee mmoja alikuwa taratibu, alikuwa katibu wa chama, alikuwa mzee taratibu, kwa unamsikia. Sasa alikuwa mganga kienyeji. Nikapelekwa pale kwenye saa 3. Hao natoka nikamwambia nenda. Nikaenda nikatengenezwa wanavyojua wenyewe. Kapigwa ibada ya shetani. Na wao kumbe nao kaenda kwa yule mzee, yule mzee akakuficha. Sasa alikuwa rafiki yangu. Akafanyia hivyo akasema jamaa mkuja wako nimefanyia tu, najua alikuwa. Sasa kwenye ule mkutano kumbe mwenzangu anatafuna dawa. Mimi niliposimama hivyo ananiambia hili nisiseme. Nilisema. Lakini nilikuwa namkumbuka pamoja na ujinga, lakini Mungu alikuwa anamkumbuka. Kila sababu tulikuwa tunajichanganya changanya.
Sasa mtumishi, hapo kidogo swali langu, mafundisho ni mazuri.
Yeah.
Kwa hiyo naomba uniambie, je, nguvu za giza zinafanya kazi hazifanyi kazi?
Zinafanya kazi. Zinafanya kazi. Wewe unasema zinafanya kazi. Wewe unasema zinafanya kazi. Wewe si uko kwenye CCM wote. Haleluya.
Amen.
Watu wanakufa jamani. Gumimita huyu alikuwa katibu wa vijana mkoa. Walienda mahali jamaa alishindwa kwenda, alikufa bwana. Walienda nyumbani kwake akasema mpaka hiyo kitu arudi. Kwenye kura za maoni za ubunge. Yule jamaa anafika nyumbani, yani asubuhi amekuta anatetemeka. Hakwenda kwenye mkutano, alikufa yule jamaa. Gumita akasema kuanzia siku akasema kwenye kura maoni hata shiriki tena. Alikufa.
Unajua mtumishi, ulichosema ni kweli. Nimeuliza hivi nikiwa na maana, washiriki labda nisikize, nimeuliza nikiwa na maana. Kipindi kilikuwa Chadema walikuwa juu sana, kama mmefuatilia. Huyu nani huyu wa nani?
Sila.
Ee Mungu wa mbinguni, tunaomba toba na rehema katika hili. Baba mwenye huruma, hatutarudia tena, hatutarudia tena. Baba, hata yaliyopita tunaomba utusamehe.
Wewe umesema afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali aungamaye na kuziacha atapata rehema. Hatutarudia tena Mungu, tunaomba tusamehe Bwana. Katika eneo hili leo umetukamata, hakuna ambaye ametoka akiwa salama hapa. Mungu tunaomba tusamehe, hatutorudia tena, hatutorudia tena, hatutorudia tena, hatutorudia tena. Tunaomba tusamehe, samehe watoto wako, hata wale ambao hawajakiri na kutamka kwa vinywa vyao, lakini dhamira za mioyo yao zinawasuta. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yao, kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya ukoo wao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya ndugu wao, kwa ajili ya jamaa zao, kwa ajili ya marafiki wao. Wakati mwingine tunashindwa kupokea yaliyo mema kwa sababu tunatembea huku damu zinatulilia kwamba wazo lililochangia kafanya mama watu akaua mume wake, wazo lililochangia kafanya binti wa watu akatoa mimba, na pengine amekufa kabisa kwa ajili ya kutoa mimba, na wewe ukiwa umeshiriki kwa kuchangia wazo. Mungu tunaomba tusamehe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Piga Yesu makofi. Yohana, umegundua hiki kitu? Yohana. Yohana. Ndio maana nasema hii usiache kuimaliza. Inatugusa wote. Mimi na wewe. Kwenye ujana tumepita mengi, wote hapa tunajijua. Lakini Mungu wetu mwaminifu. Tuungamo dhambi zetu yeye ni mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Piga Yesu makofi. Tukae chini kidogo.
Amen.
Mwenye ushuhuda kama yupo. Mike hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Jamani, mimi napenda kutoa ushuhuda mbele za Mungu. Mama yangu yuko Tabora mjini, anaishi kule. Sasa alinipigia simu kuwa na matatizo. Yeye ana matatizo muda mrefu, anasumbuliwa na kifua, miguu, tumbo, ni muda mrefu zaidi ya miaka 10. Lakini sasa tatizo lililompeleka hospitali ni macho. Jicho moja anavyodai yeye lilikuwa limetoka mtoto, na lina hii nyama ya juu haiwezi kufumbua jicho hili moja hivi. Lilikuwa zito, anasema kama kuna kilo 5 inabebeshwa kwenye jicho. Aliponiambia natakiwa arudi hospitali kufanyiwa checking, basi nikamshirikisha mchungaji. Nikamwambia mchungaji, mama yangu ana tatizo hilo na amemwambia akafanyiwa operation, na ni mtu mzima. Na ndugu zake wote wamekataa kwenda kufanyiwa, wakamwambia tu avae miwani. Basi amefika mjini, mchungaji akaniambia naomba namba yao, akawapigia, nikamtumia namba yao, akawapigia, nikamwambia mama utaongea na mchungaji, akasema sawa. Basi alipompigia ile Jumapili jioni akamwombea. Alipomwombea tu, alipokata simu wakanipigia mimi. Akaniambia mama yangu, Mungu akubariki, Mungu huyo mtumishi amwendeleze kumpa nguvu na uwezo wa kimungu. Kwa sababu alipokata tu simu nilisikia kama nimevuliwa ule uzito wa jicho na jicho linaona.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Unaona?
Amen.
Basi akasema yupo wapi? Nikamwambia yuko hapa. Ndio naye unakoabudu. Nikasema hapana, mimi naabudu kwingine, lakini kule tu naenda kwenye maombi. Akaniambia mpe salamu nyingi na nikija Dodoma nitaenda.
Amen.
Basi na leo asubuhi amenipigia, ameniambia jicho linaendelea kuona kabisa. Amesema ile kulikuwa kuna, anasikia kama kuna nyama kwa ndani, zile nyama hazisikii tena, alikuwa ule uzito umetoweka, yani anaona kupita lile ambalo lilikuwa zima lina mtoto. Mungu apewe sifa sana. Mchungaji, unapewa hongera zako na Mungu amesema akubariki sana, akuongezee huduma.
Hebu tuseme sifa na utukufu tunamrudishia Yehova.
Na utukufu tunamrudishia
Vyote vikabaki kwake, tusibaki na chochote. Haleluya. Tuitunze madhabahu. Tuitunze.
madhabahu.
Tuitunze.
Madhabahu.
Tutunze na nguvu. Hao wachawi 10 nitawaleta ambao Baada ya kuomba mambo wamefanya makubwa. Haleluya. Wanahitaji kuombewa. Sasa hiyo ndio Mungu anaonyesha kwamba mkoje, nguvu mnayo ikoje. Haleluya.
Amen.
Kwani mimi mnamjua? Si tunaomba na Mwenyezi Mungu. Lakini nilichoona kwenye kichwa wakati naomba, niliona nyama nzito. Niliposema nyama iliyo nzito toka, akaona kama kitu kimetoka. Bwana Yesu apewe sifa. Tutunze kazi. Neno la Mungu moto.
Moto.
Kinywa chako ni moto, unapotamka ni moto. Wale wanakwenda kuwa kuni. Na hao waliomtesa mama yake, maana wamegeuka kuwa nini? Kuni. Kama shetani ashika kwa kuni, atasogea hapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tutunze hii kazi tuliyopewa. Mimi na wewe. Haleluya.
Amen.
Kuna mwingine wa kutoa shuhuda kama yupo? Unataka kutoa? Hakuna eh? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaja kuwekana mikono. Eh? Tunaja kuwekana mikono. Eh? Haya. Mwenye ndoto mbovu hapa niambie aje aseme hapa, kama mtu ana maono na ndoto za ajabu ajabu zinazomtokea aje hapa. Mwenye ndoto za ovyo ovyo aje hapa. Au unaonyesha vitu vya ajabu ajabu kwenye ndoto, unaota vitu vya ajabu ajabu. Eh? Hakuna. Jana simamie basi mwenyewe. Simamie. Sadaka tutatoa tu au tulisema tuondoke. Mpe mic, simamie mwenyewe.
Jamani, mimi mara nyingi ninapolala, kwanza ndoto ninapoanza kuiota nikishtuka ni usiku wa manane. Alafu naweza nikakumbuka nusu nusu nikasahau. Lakini mara nyingi mara daraja, napita kwenye daraja nadumbukia. Daraja hilo ni dogo, mara maji, mara analetewa watu ninaowafahamu. Mtu labda mtu na mke wake nao wafahamu wanaonihusu. Umeona? Sasa sema kuna nini? Bwana Yesu naomba unisaidie. Najizungusha kwa moto wa Roho Mtakatifu. Wengine nilikokuwa nasoma toka shule ya msingi, wazee walishafariki, lakini nakuta namuota. Umeona? Sasa namuota, huyu mzee ananitokea. Anamaanisha nini? Nilikoanzia kuiota nasahau. Nakumbuka katikati ya mwanzo. Lakini naoneshwa labda ni mzee ambaye nilikuwa namfahamu toka nasoma shule ya msingi. Mara nyingi labda na vitu vyeupe yani vinakuja, nyoka mkubwa na wote napigana naye. Unaona, saa nyingine anamshinda. Yani mara nyingi naota namshinda yule nyoka mkubwa mweusi. Basi ndio hicho tu. Na nikishtuka, yani sijaota ndoto mapema, ni usiku wa manane au alfajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Kaa, utaombea.
Amen.
Kaa. Kuna mizimu anasikia. Usiondoke. Kaa. Mwingine?
Sawa.
Mama yangu kuna siku alilala akaota, yani dirishani mtu akaja ambaye sura namfahamu, afu akamwambia wewe nani unaolala afu ufungi dirisha? Na kati dirisha tumefunga komeo zote.
Endelea, endelea.
Akaja akamwambia eti wewe nani ambao unalala ufunge dirisha? Sasa mama akashtuka akaniamsha, wewe nani kakwambia usifunge dirisha? Nikamwambia mama, si ile hapo dirisha nimefunga. Akaanza kunicheka eti.
Kaa pale. Mbona mambo hayo eh? Kaa pale. Mwingine? Hata kama unamtia baba yako, labda anatokea mama yako anafanya hivi, njoo.
Bwana asifiwe.
Ngoja ngoja wewe subiri. Kuna mtu mimi namtafuta. Tusiwe na haraka. Tumekuja kwenye kazi ya Bwana. Amina. Ukiwa ondoka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Mimi nataka
Watu wa gereji wanakuja na mapanga marungu wanataka wamuue baba. After juzi nikaota kama umeme ulikuwa umekatika, huyo mbaba akaja, yani akaja hadi ndani anataka amuue baba. Nikaota yani kama mara tatu yani nikaota tena baba akapinduka na gari.
Haleluya.
Amen.
Hii ndoto imejithibitisha, imeshajithibitisha yenyewe. Na babake alikuja hapa. Amethibitisha naye analiota mtandaoni, anachukua akaunti. Akasema tumeshaisaidia. Alipokuja hapa nilipoombea alianguka kwa anaanguka kwa sawa. Kwa hiyo nikamwambia vita viko kwenye gereji. Haleluya. Haya, tunaanza kulia kwako. Wewe. Ndani kuna kazi. Lakini najua naye yupo. Ndio maana nakwambia achia kwenye hiyo neno kurudi, achia, usibane. Wewe achia. Kwa hiyo shetani anakutaka na unaona unapambana na shetani. Ukiota mtu aliyekufa usije ukajidanganya eti ametokea mtu. Wewe umetokea na mizimu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu kafa miaka 20, wewe anakutokea leo ndio anadanganya, oh, kasema tuchinje wanyama. Ukichinja mnyama umekula kwako. Haleluya.
Amen.
Ngoma ifanye kazi. Ombea. Kuna mwingine? Ha? Kuna mwingine? Kuna mwingine tena? Tumemaliza? Haya. Ngoja naombea.
Kuanzia leo mzimu ambao umenitokea kwa sura ya yule baba, kuanzia sasa ninakufunga kwa kuzimu mpaka siku ya mwisho, hutamtokea tena. Lakini macho yangu haya nayawekea milango ya moto, ukitazamana mimi kitaungua kwa jina la Yesu Kristo. Na yale madaraja ambayo yanakuja katika ulimwengu wa roho, ninayavunja hayo madaraja na kuyabomoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo hakuna daraja tena, hakuna ndoto mbaya tena. Damu ya Yesu ikanifunike, malaika wa Bwana wakanilinde kwa jina la Yesu Kristo. Na yatakasa macho yangu kwa jina la Yesu Kristo. Yawaone malaika, yauone utukufu wa Mungu, sio maroho ya kuzimu. Kuanzia leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema Yesu, kuja kwako wewe mwenye nguvu,
Nataka kusema nawe, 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 nataka niseme nawe, nawe we Bwana.
ile dirisha ambalo wachawi wanakuja kuchungulia, ninalifunga hilo dirisha katika ulimwengu wa roho, nalifunga hilo dirisha katika ulimwengu wa roho. Kuanzia sasa, kama akija hilo dirisha akitaka kuchungulia, litakuwa linawaka moto, litakuwa linawaka moto, litakuwa linawaka moto, litakuwa linawaka moto kwa jina la Yesu.
Oh, nawe, oh, nataka niseme nawe, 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 nataka niseme nawe, na wewe Bwana.
Nazungusha moto wa Roho Mtakatifu ndani ya ile dirisha kuanzia leo kwa jina la Yesu. Wachawi mkija mtakutana na moto kwa jina la Yesu. Amen.
Nawe,
Sema Yesu, nakuja kwako kuanzia leo, nakuja mbele za uso wako,
nawe, nawe,
ninaomba toba kwa ajili ya baba yangu, ukamsamehe maeneo ambayo hakwenda sawasawa, msamehe na tubu kwa ajili yake.
maisha yangu yaseme nawe, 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 ndoto zangu niote wewe, nawe we Bwana,
Nakuja kwako, ninaomba futa roho ya ajali kwa jina la Yesu.
nawe,
Roho ya ajali naifuta kuanzia leo kwa jina la Yesu. Huko gereji nasambaza moto Roho Mtakatifu, nguvu za giza, nguvu za kishirikina zinazotumwa kuja gereji, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu kuteketeza mapepo yote yanayotumwa Na majini yote yanayotumwa mahali pale kwa ajili ya baba yangu, kwa ajili ya kufisha ile kazi ya mahali pale, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kile kilichochimbiwa kwenye ardhi ninakifukua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
haleluya. Mimi niseme na wewe Bwana, nawe, nawe, nataka niseme nawe, na wewe Bwana, Sema nawe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Naachilia roho wako akatembee kwa jina la Yesu Kristo.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Asante Mungu wangu kwa kuwa umefanya, kwa jina la Yesu, amen.
Haleluya, haleluya. Shika sadaka yako tuombe. Ukishasema amen, moja kwa moja unakuja kutoa matoleo. Ukichelewa mimi ninaomba na sadaka huko mkononi, nafunga matoleo, wewe unayo mkononi sadaka yako. Hebu shika sadaka yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe uliye mtoaji wa kwanza, tumeleta vilivyo vichache mbele ya madhabahu hii vikafanye kazi yako Bwana. Bariki mikono yetu, bariki kazi zetu, bariki wote watakao kutolea Mungu, ili jina lako likatukuzwe kwao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we, unastahili we, unastahili we, unastahili we, unastahili we. Tunaleta matoleo hayo mikononi mwako Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya watu ambao wamenyosha mikono yao. Tunavunja mikosi, laana katika maisha yao. Ukisoma Zaburi ya 24 anasema vitu vyote ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Tunaomba ubariki vitu ambavyo tulivyo navyo na hata wale ambao hawajanyosha mikono yao Mungu, hebu kawape msukumo wa kukutolea wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na watu wote tuseme amen.
Amen.
Matangazo, kama una matangazo mchungaji, ili tuahirishe ibada. Karibu.
Kuna mtu ana jambo? Hakuna. Afu hili unaona ile kuchimbiwa ile. Kwa ni kweli.
Wanafunzi wanasema wanafunzi watoke.
Mitihani. Yes. Waombe mitihani.
Wanafunzi wanaofanya mitihani kesho darasa la saba waende mbele.
Waje hapa. Njoo hapa. Wote mnafanya mitihani. Kuja. Mtumishi anaombea huyo.
Nataka kwenda kufaulu. Mnafanya lini? Kesho na kesho. Wekeni mikono yenu kifua. Weka mkono kifuani, weka mkono yako. Sema Yesu.
Yesu.
Semeni kwa ujasiri. Sema Yesu.
Ee Yesu,
Sisi ni watoto wako.
sisi ni watoto wako, ulitununua
Ulitununua kwa damu ya thamani.
kwa damu ya thamani.
Kwa hiyo wewe peke yako ndiye unayetupenda, ndiye unayetujali, ndiye unayetuthamini.
Kwa hiyo wewe peke yako ndiye unayetupenda, ndiye unayetujali, ndiye unayetuthamini, na ndiyo maana jioni ya leo tumekuja kwako kwa unyenyekevu wote, tukiomba rehema na toba kwa yale yote tuliyokukosea, utusamehe, utusamehe, utusamehe.
Na ndiyo maana jioni ya leo tumekuja kwako kwa unyenyekevu wote, tukiomba rehema na toba kwa yale yote tuliyokukosea. Utusamehe, utusamehe, utusamehe. Tunakuja kwako, sisi ni wanafunzi, tunasoma, na wewe uliweka elimu.
Tunakuja kwako, sisi ni wanafunzi, tunasoma, na wewe uliweka elimu, tena umesema
Tena umesema sisi watoto hatutakuwa mikia, bali tutakuwa vichwa, tena tutatawala.
sisi watoto hatutakuwa bali tutakuwa vichwa, tena tutatawala.
Na umesema tumshike elimu, tusimwache, nasi tumezingatia, ndio maana tunasoma.
Na umesema tumshike elimu, tusimwache, nasi tumezingatia, ndio maana tunasoma.
Kwa hiyo tunaomba kesho tunapoingia kwenye vyumba vya mtihani,
Kwa hiyo tunaomba kesho tunapoingia kwenye vyumba vya mtihani, Ee Yesu, huo mtihani ufanye pamoja na sisi,
Yesu, huo mtihani ufanye pamoja na sisi, akili zetu Ukaziponye, ufahamu wetu ukauponye kwa jina la Yesu, na yale maswali yote ukayajibu wewe, ukayafanye wewe, nasi tunaamini wewe Yesu utatusaidia na tutafaulu. Kati yetu hapa hakuna wa kufeli, na tutashuhudia ya kwamba tumefaulu, maana ile mitihani hatutakuwa peke yetu, tutakuwa na wewe Yesu. Yale mapepo yanayotumwa kwenye mitihani kukunguaza fahamu zetu na akili zetu, hayo mapepo tunayalipua kwa moto, kwa moto, yanayoingia madirishani, yanayoingilia milangoni, yanayokaa kwenye madawati, yanayoingilia kwenye peni, yanayoingilia kwenye karatasi, tunayapiga kwa mishale, kwa mishale, kwa mishale.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Yesu tawala fahamu zetu na akili zetu katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Roho za usingizi, roho za kuchoka tunazikemea kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Roho za kutokuelewa, roho za kutokufahamu tunazikemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Amen.
Amen. Tayari kesho mkienda kufanya mambo yameisha. Barikiwe. Barikiwa sana. Sisi tumeomba wote jamani. Hakuna haja niwaombee, maana tunaomba wote. Piga Yesu makofi jamani.
Tusimame tumalize ibada. Kumbuka Alhamisi ni siku ya ibada tena hapa. Ila mimi jamani, mimi naumia kitu kimoja tu. Acha tu leo niseme. Mimi natamani sana yani tungekuwa basi tunajikongoja hata Jumapili. Jumapili kuna vitu vizuri hapa. Yaani watu wanakuja tu siku siku za wiki wiki. Jumapili basi hata siku moja moja, hata kama unasali kwako basi hebu nawe njoo nawe hata siku moja moja. Jamani. Hapa Jumapili hizi sura zote zilizopo hapa kwa jina la Yesu naomba Mungu nizione. Kwa jina nimemwambia Mungu, sijasema nini. Naomba Mungu hizi sura zote Jumapili kwenye ibada ya kuanzia saa 4 niwaone na wengineo walioko nyumbani. Kwanza ninyi naomba Jumapili niwaone wote na nitawaombea afya njema wote. Tuahirishe ibada. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya neno lako. Tunakushukuru sana kwa sababu umekuwa pamoja nasi, umetembea nasi katika neno. Tumejifunza mambo mengi, tumejifunza neno kubwa leo lililokamata fahamu zetu kwamba usiue. Na tulipochunguza, tulipotafakari, tukajikuta kila mtu ameua hapa. Kama sio kuchinja ulinyonga. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba toba na rehema, nasi tunajua Mungu umesikia. Utusaidie na kututunza tunaporudi majumbani kwetu. Uwe pamoja nasi, tulale salama, tuote ndoto njema zinazokutukuza wewe, tutembee katika madhabahu yako. Nenda na watoto wako hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na watu wote tuseme amen. Mungu awabariki, mwende nyumbani salama, ila muwahi nyumbani, muwahi nyumbani.
Hebu nani? Amina bwana. Njema za nyumbani. Nzuri.
Upo.
Nipo, mnaendeleaje? Eti barikiwe sana.
Kamjazie maji. Upo. Unakuwa na tabia mbaya marahaba. Shia kamjazie maji. Mbona uonekani sana?
Namwomba huyu. Mzima eh? Namwomba.
Kaka Yona, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Za uzima, za majukumu.
Njema. Nzuri. Mshukuru Mungu, habari ya wewe?
Unaona tunamshukuru Mungu sana.
Inaonesha kumama.
Mungu wetu atutetea japo tunapita kwenye magumu.
Ni kweli. Amina, haina shida, tuko pamoja.
Haya.
Hivi unakaaga wapi?
Huko mnadani mnada zamani.
Unakokaa umehamia kwako?
Kwangu wapi? Mimi ninaishi tu kwenye nyumba za kuangalia kwangu. Bwana Yesu labda atanipa.
Amina, na upate, yani muda wa kupata umefika kabisa.
Unaona?
Si una kiwanja kidu unacho
Mungu atanijalia. Sina hata kiwanja nini? Kiwanja ni ambacho bei nakula 300 tu kwa dadako. Sina.
wewe?
Kweli mtu tu kanionea huruma, mbaba analinda pale kazini akaniambia nitakukatia kiwanja, nitakupatia 300,000. Tena nipe hata kwa awamu. Hadi leo mwaka wa pili. Natoa pesa.
Si kwa nini hujasemaga siku zote? Mimi nina viwanja viwili mjini, kimoja nilinunuaga 1,500,000, mama Linisi wewe anafahamu, kingine nilinunuaga 500,000 zamani. Wewe unasema huna kiwanja mpaka sasa hivi
Sina kiwanja ndugu yangu, na miaka leo 8 hapa Dodoma. Sina hata kiwanja.
unaishi na mzee kinu naye.